Hoja mbili zilizotolewa hapa. Hoja ya kwanza ile ya masuala ya mchakato ya soko na stand. Labda nitoe maagizo tu na niendelee kusisitiza. Katika mkoa wa Mara nimesema ni marufuku kutumia neno mchakato. Marufuku kabisa. Ili neno hili mchakato, kwanza ukilisikia ni lijitu limejifinyanga hivi, linakuwa ni lijitu kama limejifinyanga hivi, alafu linaonyesha ni kama watu fulani wako very serious, lakini kumbe wako very serious kwenye kuwagilibu. Hawafanyi chochote, wanakupa tu lineno hilo mchakato. Ukishaambiwa mchakato, unaona watu wako very serious na majukumu, kumbe ni likichaka watu wamejificha huko cha kutokufanya kitu chochote. Sasa neno mchakato mkoa wa Mara marufuku kwenye kushughulikia miradi ya maendeleo kwa wananchi au kutoa huduma kwa wananchi, marufuku kusema mchakato. Nataka kusikia hatua, hatua zinachukuliwa, tuko hatua hii, tunaenda kwenye hatua hii, baada ya muda fulani tutakuwa hatua ile. Hili la kufinyanga sitaki. Kama mlikuwa na haraka, mimi sina haraka. Ongeeni hatua hii inayofuata hii itakayofuata ile, muda tunaohitaji huu, kila kitu open, sio kufinyanga mambo. Nimeambiwa hatua zinazoendelea ni masuala ya tathmini za eneo, kuangalia ma BOQ, sijui kuangalia masuala ya mazingira, mambo hayo ya kitaalamu. Rasi ofisi yako inahusika. Nataka mfanye haraka, you got to expedite the process. Kwa nini mnazungusha 2 years? Kwa kipi? Na hela ipo. Money is there. Na watu wanahitaji huduma. Kwa nini tunajificha kwenye hilo lineno hilo? Marufuku. Hatua, hatua hii, hatua ile. Na niagize tu mkutane haraka. Tafuta hao wahusika wote. Wakutane, waweke time frame, utekelezaji uanze. Wachane nayo maneno. Swala la umeme, Mrwambe, nimekuwa nikilifuatilia karibu sana na mwenyekiti wa kijiji. Yuko wapi Chia?
Ipo
Mheshimiwa Chia amekuwa akinikaba koo kweli kweli kwenye swala la umeme.
kabisa.
Kuna wakati paka na mimi nakosa usingizi nikiona simu ya Chia tu najua umeme. Kuna siku na mimi nikamtimua manager wa TANESCO kule, nikaambia amia Nyamongo, nenda huko nisikusikie umerudi mara paka umemaliza kazi za Chia huko, nenda nenda.
Kabisa. Kabisa.
Alikuja huku mkazunguka naye akapiga na wiring na umeme huko nguzo hizo, sio?
Kenye tanka kwa shida Ingwe, sasa hivi mambo vizuri, watoto wanasoma.
Mambo mazuri, sio? Wanasoma vizuri, safi. Sasa kwenye hilo swala la Mrwambe pale niliambiwa kuna kebo inatakiwa, wanaziita submissive, sijui vitu gani. Kuna maneno wanatumiaga ya kitaalamu hao. Wengine wanaita marine cable, sijui wengine wanaita nini. Mara ya mwisho niliambiwa ile cable ingefuatwa Tabora kwa ajili ya kuja kuvusha umeme. Sasa sijui wameishia wapi. Na ninavyofahamu sio ka cable ka bei ghali sana. Sio ka cable ka bei ghali sana. Labda niwaambie tu, mkiona TANESCO anachelewa na huko ameshaweka manguzo yote kwenye hii miradi yenu mnayoibua, kaingizeni hako kawaya. Sijui unanipata?
Na kupata
Kaingizeni hako kawaya.
sijajua hesabu yake
Ndio TANESCO sasa. Mheshimiwa DC, wakutanishe na TANESCO waseme gharama ya hiyo cable, alafu muingize kwenye utaratibu wa CSR. Kama hati ya dharura inakubalika huku, mnamuomba anawaletea, alafu mnakuja kukata kwenye CSR ya kijiji huku. Si ndio maendeleo haya?
ndo yenyewe
Mliangalie vizuri wakati TANESCO yeye njia yake ni ndefu, naona tutachelewa wakati wananchi wanahitaji huduma.
kabisa.
Sasa kwa sababu wao wameshajikuna wanachokiweza kwa sasa, na sisi basi tuone tuingize kanguvu ketu hapo, umeme wake. Na uhakika tukitoa hiyo hela within a week umeme unawaka pale.
Pigeni amina.